Umezaliwa ni mwanamke, jisifu kuwa mimi ni mwanamke, usijigeuza kuwa mwanamume. Kama wewe umezaliwa mwanamume, jisifu kuwa mimi ni mwanamume, usijisifu kuwa wewe ni mwanamke, haitakiwi. Mwenyezi Mungu alikuumba wewe kuwa mwanamke azae mtoto na mwanamume anajua mambo ya kufanya. Kwa hiyo nawaomba sana vijana wetu, ingawaje ninyi ni dotcom, msijibadilishe kwa sababu ya mtandawazi. Nenda na utaratibu na mila na desturi za Mwafrika. Kwa kweli kujibadilisha ninyi, hata ninyi mnaonisikiliza wote, kwa kweli mimi nachukia sana. Mtoto mdogo unakuta unambadilisha anakuwa mtu mwingine. Kwa kweli sipendi. Na Watanzania wote hatutaki ukatili wa kijinsia. Naomba wazazi, angalieni watoto wenu, kuweni karibu na watoto wenu. Watoto wa kiume sasa hivi wamebadilika. Watoto wa kiume sasa hivi wamekuwa wabaya. Watoto wa kiume sasa hivi, yani sio kama zamani tulikuwa tunasema ukatili wa jinsia ni wasichana, sasa hata wanaume. Kwa hiyo ukiwa na mtoto wa kiume mwangalie vizuri sana, ukiwa na mtoto wa kike mwangalie vizuri sana. Tangu na mzaa hakuna baba, baba anatembea na mtoto wake, haipendezi. Kaka anatembea na dada yake, haitembezi. Mjomba anatembea na mtoto wake, haipendezi. Kwa hiyo naomba tudumishe mila zetu, mila zetu za Kiafrika. Mheshimiwa Dr. Samia, rais wetu, mpenzi wetu, anasema sana viongozi wetu na ninyi kila mmoja, na ninyi mliopata hii elimu mwende nayo, mwe mabalozi ya kupinga ukatili wa kijinsia. Nawaomba sana, asante sana kwa hili.